Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, nitumie nafasi na fursa hii kukualika tena katika mafundisho tunayoendelea kujifunza kupitia neno la Mungu. Ninakualika tuombe tunapoendelea. Mungu wetu mwema, mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, Mungu mmiliki wa falme zote za dunia na mbinguni ni makao yako. Tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia tunapojifunza neno lako takatifu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze kwa kila jambo. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa mada yetu inayosema nanga ya watu wa Mungu, somo ambalo tunatafakari juu ya ujumbe wa malaika watatu. Kama nilivyowahi kukuambia ya kwamba ujumbe huo kwa muktadha wa kitabu kile cha maandishi ya awali ukurasa wa 256, nabii alisema ujumbe huo wa malaika watatu ulionyeshwa kwangu kuwa ni nanga ya watu wa Mungu. Wale wanaouelewa na kuupokea watalindwa wasiweze kuchukuliwa mbali na madanganyo mengi ya shetani. Ujumbe wa malaika watatu uliotumwa kwa dunia kama onyo la mwisho ni nanga ya watu wa Mungu, na tunapaswa kuuelewa, na uelewa wa ujumbe huo utatupatia ulinzi dhidi ya madanganyo makubwa ya shetani ambayo anayafanya duniani. Kuna vitu vingi sana ambavyo shetani anaviibua kupitia mawakala wake na vinaaminishwa kwa watu kwamba viko sawa, lakini ni vile vinavyomkufuru Mungu na kumfanya Mungu aachwe na watu waelekezwe mawazo kwenye vitu vingine visivyo Mungu aliyewaumba. Kwa sababu hiyo, ujumbe wa malaika watatu kama ambavyo tumekuwa tukiujifunza mfululizo unatoa onyo na maelekezo ya namna watu wa Mungu wa nyakati za mwisho watakavyoishi. Kwenye ujumbe huo wa malaika watatu tumeshaanza kujifunza ujumbe wa malaika yule watatu tunaousoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 9 na kuendelea. Inasema, na mwingine malaika watatu akawafata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Na fungu la 12 la ujumbe huo nasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Mpendwa msikilizaji, ujumbe huu ni ujumbe wa onyo, na utaona ukitumia mifano mingi. Kwa mfano hapa anatajwa mnyama, anatajwa sanamu, anatajwa alama ya mnyama au chapa ya mnyama na vitu vingine kwa mfano. Ni kwa sababu Mungu mwenye hekima, yeye aonaye tangu mwanzo hata mwisho wake, aliona mbali sana akagundua ya kwamba kwa ukengeufu wa mwanadamu itafika mahala ambapo Mungu watamuasi na hata neno lake watataka kuliangamiza.
Na jaribio hilo limewahi kufanyika katika zama za kati, kibiblia tunaziita zama za giza za kiroho, wakati ambapo Biblia ilijaribiwa kuangamizwa kabisa, iondolewe katika historia, na Mungu kwa mkono wake wenye nguvu akaitunza mpaka leo, ingawa majaribio ya kufanya hivyo yapo na yanaendelea. Ila neno la Mungu alilolileta kwa watu wake, anatamani watu wake walifahamu na kulitii kwa ajili ya wokovu wao wenyewe na wokovu wa ndugu zao ambao wanapaswa kuwapelekea habari njema. Ni kuombe turejee tunapojifunza juu ya ujumbe huu wa malaika hasa yule watatu. Tutapaswa kuondoa misamiati mingi ikiwemo hata maana ya kiroho ya mnyama. Mnyama anayetajwa hapa na tunaonywa ya kwamba asiwepo mtu atakayemsujudu. Tukirejea kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 7 na ukaanzia fungu la 2 na kuendelea, unaona anasema ya kwamba akanena akasema, naliona maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pembe nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatokea baharini, wote wa namna mbalimbali. Sasa wanyama wanaotajwa kwenye Biblia, kuna wakati wanatajwa kama wanyama halisi, lakini wanyama hawa ambao Danieli aliwaona kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7, ukisoma lile fungu la 17 anasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalume wanne watakaotokea duniani. Kwa hiyo kuna wakati Biblia inatumia mifano. Kwa hiyo unaposikia tunaonya kwamba ole wake atakayemsujudia huyo mnyama na sanamu yake na vitu vingine vilivyotajwa, ana maana ya kwamba mnyama huyo anayetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo atakuwa ni mfalme, sio mnyama kama mnyama. Atakuwa ni mfalme katika nchi atakayetokea katika zama zetu za nyakati za mwisho. Na tutakapoendelea kujifunza au ukiendelea kujifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 16, utagundua kwamba atafika mahali huyu mnyama ataadhibiwa na ataangamizwa kabisa, kuwepo kwake hakutakuwepo baada ya kuwa Mungu ameamua kufanya hivyo na kuwaokoa watakatifu wake. Ndio maana fungu la 16 kwenye kitabu, fungu la 10 kwenye kitabu hicho cha Ufunuo 16 linasema, na huyu wa tano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalume wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Kiti cha enzi cha mnyama kitamiminiwa pigo ambalo kitafanya ufalume wake uangamie au kiti chake cha enzi kiangamizwe. Kwa hiyo unapotafakari juu ya habari za mnyama, usimchukulie kama mnyama wa kawaida unayemfahamu. Huu ni ufalme. Kwa mujibu wa kitabu cha Danieli tumesoma ya kwamba wale wanyama wanne ni wafalume wanne watakaotokea duniani. Na katika somo lililopita tuliona ya kwamba tuliwaona walivyotokea duniani na falume hizo zilivyotokea mpaka ufalume wa mwisho wa Rumi ya wakati huo iliyokuwa inaitwa dola ya Kirumi. Na wafalume, baada ya wafalume hao hakuna ufalume mwingine uliowahi kutawala dunia, ingawa kumekuwepo na majaribio mengi ya kutaka kufanya hivyo, lakini haikuwahi kutokea. Sasa mnyama tunayeambiwa kwamba tusije tukamsujudia katika wakati wetu ni ufalume pia na ni mtawala. Na ndiyo maana fungu hili nimesema ya kwamba pigo lilipomiminwa kwenye kiti chake cha enzi, ufalume wake ulitiwa giza. Kwa hiyo ni ufalume. Hii inatuthibitishia kabisa ya kwamba ni ufalume. Kwa hiyo huyu mnyama tunayetahadharishwa kumsujudia, Atakuwa ni ufalme wenye mamlaka ya serikali na dini. Serikali ana mamlaka ya kutosha ya serikali, lakini pia atakuwa na mamlaka ya kidini. Ndio maana atataka watu wote wamsujudie. Tunaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na lile fungu la kwanza, tunaona ya kwamba atatoka baharini, na akitokea baharini atataka asujudiwe kama vile ambavyo shetani naye anataka asujudiwe. Ukisoma fungu la kwanza na la nne anasema, kisha nikaona mnyama akitoka baharini mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na lile fungu la nne anasema, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Kwa hiyo ni mnyama anayetajwa hapa ni ufalme utakaotokea duniani, utakaokuwa na kofia mbili, kofia ya siasa na dini. Mamlaka ya kisiasa lakini ya kiserikali, lakini pia na mamlaka ya kidini. Na atasujudiwa kama vile ambavyo shetani anataka asujudiwe badala ya Mungu, huyu mnyama naye atasujudiwa kama wakala wa shetani. Na kitendo hicho kinafanya mamlaka hiyo isipuuziwe, kwa sababu ni mamlaka itakayoingilia uhuru wa kuabudu, ingilia mamlaka ya Mungu wa mbinguni. Na kitendo hicho kitakapofanyika, wote watakaokifanya watakuwa wanaabudu viumbe au wanamwabudu shetani au wanamwabudu mwanadamu kuliko kumwabudu Mungu wa mbinguni. Na ndiyo maana onyo linakuja. Na mpendwa msikilizaji, nikwambie kwamba atatoka baharini, na tulijifunza tukaona ya kwamba bahari, ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 17 na lile fungu la 15, unaposikia bahari inatajwa kwenye Biblia kwa maana ya kiunabii na maana ya sio maji au bahari kama unavyoifahamu. Maana anasema yale maji uliyoyaona hapo alipoketi yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha, ni watu wengi. Huu ni mfumo unaokuja mbele yetu ambao utaidhinishwa na watu wengi, kabila, lugha, jamaa. Na kama ambavyo Injili inahubiriwa kwenda kwa kila kabila, kwa kila lugha, kwa kila jamaa, huyu naye atakapoibuka, hizo hizo jamaa zinazohubiriwa zilizokataa neno la Mungu zitamuinua na kumtawaza kuwa mfalme wa wakati huu, ambaye atakuwa na mamlaka ya kiserikali lakini pia na mamlaka ya kidini. Na wengi watamsujudu. Naomba kukumbushia hivi vitu kwamba wengi watamsujudu kwa sababu ya nguvu na mamlaka atakazokuwa nazo. Ukisoma fungu la 13 la kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 8, anasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwamba watu wote watamsujudu, watu wote watamsujudu isipokuwa tu wale ambao watakuwa wameamua kumtii Mungu katika wakati huo mgumu, wakimtii Mungu na kumfuata kwa kila hatua, hao ndio watakaonusulika. Lakini ulimwengu wote utamsujudu huyo mnyama. Hicho sio kitu cha kupuuza, ni kitu ambacho kitatokea na tunaonywa kwamba tusifanye hivyo. Kama Mungu asingelijua kwamba kuna hatari ya kufanya ibada mbele za huyu mnyama anayetajwa, basi asingetuonya kwa kiasi hicho. Lakini ujumbe ule unasema kwamba mtu awaye yote asije akamsujudu huyo mnyama, asije akamsujudu huyo mnyama, wala sanamu ya huyo mnyama, wala kupokea chapa yake kwenye kipaji cha uso wake au kwenye mkono wake. Hayo yote tutajifunza, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba huyu mnyama atasujudiwa na watu wengi. Utakapokuwa unasikiliza utafikiri ya kwamba ni kama hadithi, lakini Mungu anapoleta jambo Ana maana ya kwamba hilo jambo ni halisi na litatokea. Maana kuna mambo yanatokea taratibu, unaoyaona si ya kawaida, lakini kadri yanavyosisitizwa unashangaa yanakuwa ya kawaida kwa watu. Ukisoma kitabu kile cha Wathesaloniki wa pili sura ya pili na lile fungu la kwanza hadi la 4, tunakumbushwa pia ya kwamba ni lazima atawale huyu mnyama, lazima atawale kabla ya marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Kabla Yesu hajaja mara ya pili, lazima huyu mfalme atokee. Na kwa sababu hiyo ni vizuri uelewe ya kwamba kwa sababu ni vitu viko kwenye mpangilio na viko kwenye unabii, huwezi kuvikwepa. Ni vizuri kuelewa. Ndio maana nabii yule anasema ya kwamba atakayeuelewa ujumbe wa malaika watatu atalindwa ili asidanganywe na yule shetani. Hatadanganywa na shetani, lakini hata mawakala wa shetani watakaokuwa wamewekwa na shetani hawatamdanganya. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu unatuonya, na kusudi lake kubwa ni kutueleza ya kwamba wakati mgumu, wakati wa kutokuelewa, sintofahamu ulio mbele yetu, watu watapotoshwa na kuondolewa katika ukweli, watu wa Mungu wasije wakapotea. Wao wanaelewa kabisa ya kwamba mtu wa aina hiyo atakapotokea, basi itakuwa sio mpango wa Mungu. Maana watu wataaminishwa ya kwamba pengine Mungu ameleta mpango huo, lakini mfumo huo, nasema ni mfumo kwa sababu utakuwa na utawala wa kiserikali na utawala wa kidini. Mfumo huo sio mpango wa Mungu. Lakini kwa sababu Mungu alijua lazima utokee, na kutokea kwake hakuna wa kuzuia, ndio maana ameleta maonyo haya. Kitabu hicho kinasema, Wathesaloniki wa pili sura ya pili fungu la kwanza hadi la 4, anasema ya kwamba basi tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. Fungu la pili anasema kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe na roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa ya kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Fungu la 4 anasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni ndiye Mungu. Kwa hiyo mamlaka hiyo lazima itokee. Kuna wakati wa Paulo watu walikuwa wanatangaza kwamba Yesu ameshakuja, kama alivyoahidi ya kwamba atakuja mara ya pili, alishakuja na kwenda. Kwa hiyo tusisubiri kuja kwake mara ya pili. Lakini Paulo anawaandikia ya kwamba haitatokea mpaka huyo mkengeufu, mwana wa kuasi, mwana wa uharibifu afunuliwe. Asiwepo mtu atakaye kudanganya kwamba Yesu amekuja ikiwa mfumo huu haujaingia katika utendaji. Asiwepo mtu. Ni lazima huu mfumo ufanye kazi, yani ujumbe wa malaika watatu lazima utimie, ndipo Yesu atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo wote wanaotarajia kuja kwa Yesu mara ya pili, ni vizuri kuelewa ya kwamba kabla hajaja ni lazima huyu mnyama apate nafasi ya kutawala. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba kwa habari ya kuja kwake Bwana Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, msifadhaishwe upesi hata mkaiacha nia yenu, wala msisitushwe na kitu chochote. Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote. Ana sababu kubwa, anasema ya kwamba maana haiji, yani hiyo siku ya kuja kwa Yesu haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, mtu ambaye atajiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu na kuabudiwa, na yeye mwenyewe ataketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba ndiye Mungu. Kwa hiyo yatakapotokea hayo, ndipo tutarajie ya kwamba katika kipindi kigumu hicho, kipindi ambacho watu watalazimishwa Kusujudia. Maana amesema kwamba mtu awaye yote asimsujudu. Maana yake ni kwamba italazimishwa ibada ya kumsujudia. Katika kipindi hicho cha kulazimishwa kumsujudia mnyama, hapo ndipo tutazamie kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini kabla ya hilo tusitazamie kwamba kitu kama hicho kitatokea. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, sio kitu ambacho tunapaswa tusikielewe. Na mnyama anayetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na 14 anawakilisha mamlaka kuu ya mpinga Kristo inayojaribu kuondoa au kumuondoa Mungu kwenye nafasi yake. Na hivi karibuni ulimwengu utagawanyika kabisa katika makundi mawili makuu. Wale wanaomwabudu Mungu wa kweli na wale wanaomwabudu mnyama. Hivi karibuni hicho kitu kitatokea katika ulimwengu tunaoishi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni vizuri tukafika mahala tukaanza kutafakari na kujifunza habari za Mungu kwa ukweli wake, ili tuepuke huu mfumo unaokuja na madanganyo, madanganyo mazito sana. Na usifikiri ndugu msikilizaji huwezi kudanganywa, maana hata hivyo yametangulia madanganyo mengi, madanganyo mengi ambayo pia yamekwisha halalishwa na wanadamu wanayaunga mkono. Yaani mwanadamu ana hulka fulani ambayo jambo likitokea hata kama ni baya, likikaa katikati yake kwa muda mrefu na likaendelea kusisitizwa, mwisho linaonekana kana kwamba si jambo zito sana, na wakati fulani anaweza akalipokea na kuendelea kuliishi hata yeye mwenyewe ambaye awali aliliona ni baya sana. Mfano mzuri nikupe mfano mzuri sasa hivi kuna kitu kinasisitizwa juu ya ushoga. Ushoga na usagaji ni vitu ambavyo katika jamii yetu si vitu vya kawaida, kwamba mwanaume atoke amuoe mwanamume wenzake. Lakini utaona ni kitu kinashinikizwa, kinafundishwa kwa hila na watu wanajitahidi kuelimishwa. Hata watoto wadogo wanafundishwa kwa kificho kwenye nchi ambazo hazijapokea hilo swala, na kwenye nchi ambazo tayari zimeshapokea hilo swala, ni swala linafundishwa wazi, linazungumzwa wazi. Mashoga hao wanatembea mume na mume, eti ni mke, ni watu waliooana kihalali na wana haki yote. Sasa imefika mahala ambapo watu wameletewa hilo na wanalizoezwa taratibu mpaka wafike mahala ambapo wataliona ni la kawaida. Kwa hiyo itafika mahala ambapo watu badala ya kumsujudia Mungu wa mbinguni, watu badala ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, wataabudu vitu vingine. Na sasa tunaambiwa lengo kubwa la shetani ni kuabudiwa yeye ama wakala wake anayeitwa mnyama. Kwa sababu hiyo ni vizuri tukatambua habari za ujumbe huu ambao unaletwa kwetu wa onyo kwamba tuchukue tahadhari. Ni kitu cha muhimu sana. Sasa ni habari za mnyama huyu anayetajwa hapa, kwa sababu ni mamlaka. Ni mamlaka inayokuja, ni wakala wa shetani. Maana kwenye kitabu kile cha Ufunuo tulisoma, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13, ni wakala aliyepewa nguvu na shetani. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na lile fungu la 3 anasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamsujudia mnyama yule, wakamsujudia yule joka, yani shetani, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Kwamba mnyama huyu ambaye amepewa mamlaka na shetani, joka anapotajwa kwenye Biblia na maana ya shetani, amempa kiti chake cha enzi, atampa mamlaka yake, atampa uwezo mkubwa na atasujudiwa. Na sema, na wote wanaomsujudu wanasema ya kwamba ni nani awezaye kufanya vita naye? Kwa wakati huo hakuna atakayeweza kupigana na kufanya vita na mnyama huyu, kwa sababu atakuwa na mamlaka zote, kuwa na mamlaka zote. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, nipende tu kukuambia ya kwamba katika kipindi hiki ndipo wakati wa kutafakari na kujifunza neno la Mungu tukalielewa, ili wakati wa giza kama huu unapokuja itokee unajua aidha uamue ukiwa unajua au hujui. Na ndiyo maana injili ya Bwana au habari njema ya wokovu inapelekwa kwa ulimwengu mzima bila kujali nani. Kwa wakati huu wa uhuru wa kulitangaza neno la Mungu kabla halijafungiwa, watu wanapaswa kuambiwa ukweli ulivyo wa neno la Mungu ili wachukue uamuzi na kuamua ya kwamba wanasimama upande gani. Ndio maana nikukumbushe kwenye ujumbe ule, anapoonekana malaika wa kwanza akiruka katikati ya mbingu, anakwenda kwa kila taifa, kwa kila lugha, kwa kila jamaa, na ana injili ya milele. Na hii injili ya milele, mpendwa msikilizaji, nikukumbushe ya kwamba ni maisha, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa nini maisha? Ni kwa sababu maisha ya Yesu, kitendo cha Yesu kuzaliwa, akaamua kuchukua ubinadamu ili atufie kwa dhambi ya kifo cha milele ambayo tulipaswa kufa, ni kitu cha ajabu. Na hata watu wengi hawaelewi kwamba Yesu alifanyaje akajitoa kwa kiasi hicho. Mungu akauvaa ubinadamu. Mungu akavaa ubinadamu, akazaliwa kama mtoto, akakua kama mtoto, akaishi kama mwanadamu, akateswa kama mwanadamu. Kitendo hicho ni injili ngumu kwa watu wengi ambayo kama huwezi kuruhusu imani, huwezi kuelewa. Lakini kifo chake, bila kifo chake sisi tungekufa milele. Lakini kwa kitendo cha kufa kwa Yesu, sisi sasa tuna tumaini la kuokolewa. Na kwa kitendo cha kufufuka kwake inaonyesha kwamba ujapokufa kama alivyofufuka, na wewe siku moja utafufuka na kuishi tena. Na alifanya maisha, alifufua wengi wakati akiwepo, kama ishara ya kwamba mamlaka ya uwezo wa kufufua anayo yeye, na akadhihirisha hilo kwa yeye mwenyewe kufufuka baada ya kifo chake cha kumfia mwanadamu. Kwa sababu hiyo, wanadamu sasa ndio tuna nafasi ya kumtafuta Mungu, kumjifunza Mungu, kujua habari zake, ili wakati mamlaka kama hizi zinapoinuka na kupata nguvu za kutawala kiasi kwamba uhuru wa kuabudu unatoka, uwe unajua ni nini unalopaswa kufanya. Mnyama ambaye tunaonywa kwamba tusimsujudie kwenye kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 9 anaposema, na mwingine malaika watatu akawafata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Mnyama ambaye tunaonywa kwamba tusimsujudie, ni mamlaka ninayoitaja, lakini ni vizuri tukatambua kulingana na historia. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 7, kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7, nikurudishe hapo ndugu msikilizaji. Ukisoma hiki kitabu cha Danieli sura ya 7, Danieli alionyeshwa habari za watawala watakavyotokea duniani, lakini pia mnyama huyu tunayesoma habari zake, chanzo chake au habari zake unaweza ukazielewa ukitokea kwenye kile kilichosemwa na Danieli kwenye sura ya 7 ya kitabu cha Danieli. Na ukisoma kwenye fungu la 19 anasema, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Fungu la 20 anasema habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Na fungu la 21 anasema, nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Kwa hiyo Danieli alionyeshwa mapema sana, hata kabla ya Yohana wa Ufunuo kuletewa habari za mnyama ambaye tunaonywa kwamba tusimsujudie. Danieli alionyeshwa mapema mno, akaonyeshwa hii mamlaka itakavyoinuka.
Na iliinuka kutoka kwenye ule ufalme wa nne, ufalme wa dola ya Kirumi, iliinuka kutoka pale kwenye dola ile la Kirumi ambalo ndilo dola la mwisho kuitawala ulimwengu kwa ujumla, ndimo ambamo huyu mfalme anainuka kutoka humo. Na Danieli akataka kujua habari zake. Akataka kujua habari zake, na kitu alichotaka kujua ni juu ya zile pembe kumi, pembe kumi ambazo ziko kwenye kichwa chake na zile tatu ambazo zinang'olewa katikati ya zile pembe kumi. Alitaka kujua habari zake. Na mpendwa msikilizaji, nikwambie tu kwamba hakuna mamlaka yoyote duniani au mtu yeyote duniani au namna yoyote ya kumtafasiri huyu mnyama anayetajwa hapa, kwamba kuna mamlaka nyingine ambayo historia inaonyesha kwamba imewahi kutimiza unabii huu isipokuwa mamlaka ya upapa peke yake ndiyo ambayo ukisoma historia imewahi kutimiza unabii wa namna hii. Na kwa sababu hiyo ni vizuri kuangalia kile ambacho Danieli alionyeshwa. Alionyeshwa ya kwamba katika kichwa cha mnyama yule wa nne ambaye ni dola ya Kirumi kulikuwa na pembe kumi. Na historia inaonyesha ya kwamba wakati fulani ufalme huo uligawanyika na zikatokea falme kumi katikati yake. Na hizi falme ukiziangalia zinavyotajwa kwenye historia, zimetajwa kila ufalume umetajwa, kila ufalume umetajwa, kila ufalume umetajwa katika namna ambayo ni rahisi kuelewa. Na falme hizi zinazotajwa hapa ni samahani, nipende kukusomea ndugu msikilizaji, kwenye falme hizi zinazotajwa kwenye sura hii ya 14, ya sura ya 7 ya kitabu cha Danieli, sio falme ambazo ni ngeni. Ukitaka kuelewa mnyama huyu ni kwamba aliibuka kutoka kwenye falme kumi, na falme hizi kumi alizoibuka kutoka ndani yake zilikuwa anapoibuka tu hivi anaangusha falme tatu zinaangamia kabisa. Na hizi falme tatu zinapoangamia ndipo yeye anapozuka na kutokea. Kwa sababu hiyo ni ufalme ambao ulitoka kwenye dola ya Kirumi. Hicho tunapaswa tukielewe. Lakini ukisoma fungu la 23 anasema, akanena hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na anasema na utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande na vipande vipande. Fungu la 24 anasema, na habari za zile pembe kumi katika ufalme huo wataondokea wafalme kumi, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Kwamba katika dola ya Kirumi ilipokuwa inagawanyika, kuna falme zilizuka. Kwa mfano nchi ya Ujerumani leo, nchi ya Uingereza, Uhispania, nchi ya Italia na zingine. Kuna nchi kama ilizuka nchi ya Wavendari, wa Ostrogoth, wa Heruli. Hizo zilipozuka hizo ziligawanya ule ufalme, na katikati yake ndipo kukaibuka. Ukitaka kuelewa ufalme huu ulipoibuka, uliibuka kutoka kwenye hizo pembe kumi na ukang'oa pembe tatu. Na hizo pembe tatu zilizong'olewa mpaka leo hazipo. Ukitafuta kwenye historia utaona kulikuwepo na Waheruli, wa Ostrogoth na Wavendari, lakini kwa leo hakuna dola kama hiyo. Ni kwa sababu historia inaonyesha ya kwamba wakati upapa unainuka ulipingwa na hizi dola tatu, na kwa sababu ilikuwa ndio dola inayotawala dunia, basi ziliangamizwa zote zikaondoka, na kwa sababu hiyo ikainuka hiyo pembe ndogo ambayo imetajwa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7. Na ukisoma kwenye kitabu hicho cha Danieli sura ya 7 fungu la 25 anasema, Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake na kuyapoteza na kuyaangamiza. Ukisoma hilo fungu linatuonyesha ya kwamba mamlaka hiyo itakapoibuka itaazimu kubadili majira na sheria. Majira yanayotajwa hapa yanaweza yakawa saa, siku, miaka na kadhalika. Ni katika historia inaonyesha ya kwamba wakati hii mamlaka inapoinuka ilifanya mabadiliko makubwa. Leo unaweza ukaona katika sheria za Mungu mamlaka pekee iliyowahi kufanya mabadiliko ni mamlaka hii, ikaondoa baadhi ya sheria za Mungu. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo sura kitabu cha Kutoka sura ya 20, utagundua ya kwamba amri za 10 za Mungu kama zilivyoandikwa ni tofauti na zilizo kwenye mamlaka hii. Tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa. Sasa mamlaka hii ndio iliyowahi kufanya mabadiliko ya sheria za Mungu. Maana Daniel alionyeshwa kwamba ataazimu, huyu mfalme atakapoibuka ataazimu kubadili majira na sheria. Majira ya ibada yalibadilishwa. Siku ya ibada ikabadilishwa kutoka siku ya Sabato iliyokuwepo ya siku ya Jumamosi ikapelekwa siku ya Jumapili. Lakini pia amri zikabadilishwa. Ukiona amri ya kwanza, ya pili ikaondolewa kwa sababu ilikuwa inataja ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, usivisujudie wala kuvitumikia. Na kwa sababu mamlaka hii iliibuka na kuchukua ibada za zamani zilizoabudiwa huko nyuma kuziingiza, na zilikuwa ibada za sanamu, hii amri ikaondolewa na amri ya 10 ikaenda ikagawanywa. Amri ya 10 inasema usitamani mke wa jirani yako, usitamani mali ya jirani. Zikaenda zikagawanywa, zikawa amri mbili. Lakini ile amri ya 4 ikaondolewa mamlaka. Ile amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, na siku ya saba usifanye kazi yoyote. Ikaondolewa mamlaka. Ikaondolewa mamlaka yake, na badala yake ikatajwa tu kwamba watu wanaweza kuabudu wanavyotaka. Kwa hiyo amri ya 4 ikaondolewa na ikaondolewa mamlaka, siku nyingine ikawekwa badala ya siku ya saba. Kitendo hicho kikafanya, unaposoma historia unagundua kwamba mamlaka iliyowahi kufanya hivyo ni mamlaka hii inayotajwa ya kwamba ole wake atakayemsujudia huyo mnyama. Lakini si hivyo tu, asema ya kwamba naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Mamlaka hii ukitaka kuielewa ya kwamba ni ile ile, ukiona Daniel anasema atanena maneno kinyume chake aliye juu, pia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ambayo sasa ndio inazungumzia hii mamlaka, ukisoma fungu la 5 anasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, yale yale Daniel aliyoonyeshwa ya kwamba atanena, na akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Na fungu la 6 anasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu na mamlaka ya jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Daniel anaonyeshwa kwamba atanena maneno kinyume chake aliye juu, kwamba Mungu anasema hivi, yeye anabadilisha kwa kusema vinginevyo. Mungu alivyosema, yeye anabadilisha, anasema vinginevyo, kunena kinyume chake aliye juu, maneno mazito hata ya kumtukana Mungu wa mbinguni. Kitendo hicho kinaonyesha uporaji wa mamlaka ya Mungu, kitu ambacho Mungu hawezi kukiruhusu. Kwa hiyo mamlaka hii itaazimu kubadili majira na sheria. Na hivyo vitu katika historia vimekwisha kufanyika, wala sio vitu ambavyo ni vya kutafuta. Ukiangalia kwenye historia ukaamua kuwa mfuatiliaji mzuri, utagundua ya kwamba ni vitu ambavyo tayari vimekwisha kufanyika. Na anaendelea kusema ya kwamba sio kubadili tu majira na sheria, hapana, nao atawatesa hata watakatifu. Atawadhoofisha watakatifu.
Wake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, na hao watakatifu watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Maana yake ni kwamba hawa watakatifu wa Mungu watadhoofishwa. Kwa lugha nyingine watanyang'anywa mamlaka. Na ukisoma fungu la 7 kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13, ukasoma fungu la 7, anasema hivi. Fungu la 7 kwenye kitabu hicho cha Ufunuo sura anasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Kwa hiyo unabii wa Danieli sura ya 7 unafanana sana na unabii wa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na 14, ambayo hapo kwenye Ufunuo 14 kuna onyo linatolewa ya kwamba asiwepo mtu atakaye msujudu huyo mnyama. Kwa hiyo mnyama huyo sio mwingine, ni yule yule ambaye historia inaonyesha ya kwamba amewahi kufanya maangamizo hata kwa watakatifu. Watakatifu katika enzi za zama za kati au zama za giza, wamewahi kuuawa watu wengi sana kwa sababu ya kidini. Watu wengi sana wamewahi kuuawa kwa sababu ya kidini, na waliuawa kwa muungano wa mambo ya kidini na mambo ya serikali. Serikali ikahusika kuwaua watakatifu wa Mungu wa enzi hizo. Na watu wengi au viongozi wengi wa kanisa Katoliki waliopita na waliopo wameendelea kulisemea jambo hilo na kuungama kwamba kanisa liliwahi kufanya mauaji hayo. Zaidi ya watu milioni 50 wamewahi kuuawa kwa sababu za kidini. Wamewahi kuuawa kwa sababu za kidini. Na sio tu hao, wamewahi kuuawa hata nyuma ya hapo kabla. Kwa mfano wakati fulani ambapo watu 70,000 waliuawa kwa siku moja, na ndipo jenerali mmoja wa Kifaransa akaamua kukataa kuwa chini ya uongozi wa mamlaka iliyokuwepo ya upapa ya enzi hiyo, na ikamkamata huyo papa na kumfunga akafia jela. Na hapo ndipo kukaanza kuwepo uhuru wa ibada, na tangu mwaka 1798 watu wakaibuka kuabudu. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na mateso makali, mateso makali ambayo watu wa Mungu wengi waliuawa. Na ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 utaona kitu hicho hicho kitakuja kurudiwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na la 13 na lile fungu la 11, kitu hicho hicho kitakuja kurudiwa. Naomba nisome kuanzia fungu la 11. Anasema ya kwamba, kisha nikaona mnyama mwingine akitoka akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Huyu naye ni mnyama mwingine, na kama nilivyokwisha kuambia ndugu msikilizaji, ni mamlaka au ni ufalume. Ni mnyama mwingine, yeye anatoka katika nchi. Huyu mnyama wa kwanza anatoka katika bahari, toka katikati ya watu. Kwa lugha nyingine anachaguliwa na watu, na watu wanamuinua kuwa mfalme wao. Lakini huyu mwingine anatoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, na akanena kama joka. Na fungu la 12 anasema, naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudu mnyama wa kwanza, yule ambaye ameibuka kutoka majini, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara alizopewa kuzifanya. Fungu la 14 anasema ya kwamba naye fungu la 15 akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama hata inene, sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Kwamba mateso yale yale yaliyowahi kutokea hapo nyuma Yatajirudia tena katika mfumo huu. Ni mfumo ambao tutakuja tujifunze baadaye, lakini ni mfumo ambao unakuja mbele yetu, ambao utakuwa ni muungano kati ya serikali na dini, na watakatifu wa Mungu watakaosimamia ukweli na kusema ya kwamba huu sio mfumo tunaopaswa kuufuata, watauawa. Watauawa. Na ndio maana nimekwambia historia inaonyesha ya kwamba wote waliowahi kupinga mfumo huu wakati unainuka hapo mwanzo, wengi wao waliuawa. Nakumbuka ilikuwa Machi 2000, mwaka 1998, aliyekuwa Papa Yohana Paul aliwahi kukiri mbele za vyombo vya habari, na mimi nilisikia kwenye vyombo vya habari kwenye taarifa ya mchana ya Ujerumani akiungama kwamba kanisa liliwaua watu wengi, na kitendo hicho wa Protestant, yani watu waliokuwa hawataki kuwa chini ya mamlaka yake, walisamehe kanisa. Lakini hii ni mamlaka ambayo ikiruhusu shetani akaitumia, hata uwezo wa kufanya unakuwa unatumiwa na shetani. Kitendo hicho kitajirudia tena wakati huu ambapo huyu mnyama wa pili, labda nikuelezee juu ya huyu mnyama wa pili anayetajwa. Mnyama wa pili anayetimiza unabii huu wa kihistoria ni nchi ya Marekani. Nchi ya Marekani yenyewe ni nchi anasema ya kwamba huyu mnyama anatoka katika nchi kwenye watu wachache. Historia inaonyesha kwamba wakati mateso yaliyopokuwa makubwa wakati wa utawala huu, basi watu walikimbilia nchi mpya iliyokuwa haikaliwi na watu. Kulikuwa tu na Wahindi wekundu hapo Marekani, wakakimbilia hapo. Na walipokimbilia hapo wakafika mahala ambapo wakaona ya kwamba wana ahueni. Na kitendo hicho kikawafanya sasa walipopata uhuru watengeneze na kuondoa itikadi zinazoweza kuwagandamiza. Ndio maana unasikia ya kwamba huyu mnyama anayetoka katika nchi ana pembe mbili, ana pembe mbili kama mwanakondoo. Pembe mbili zinazotajwa hapa ni serikali iliyoungana na dini. Kwa maana nyingine, ndio maana unaweza ukasikia taifa la Amerika wao wana hata katika noti yao tu wana kauli yao kubwa ni kwamba wao wanamwamini Mungu na Mungu aabudiwe kila mtu kwa uhuru. Hiyo ndiyo kauli yao. Lakini kuna wakati huyu mnyama atanena kama joka, kwa sababu atataka watu wamsujudie yule mnyama wa kwanza. Watu watalazimishwa. Serikali hii itatumika kama silaha ya kuwalazimisha watu kufanya yale ambayo sio mapenzi ya Mungu. Ndio maana unaweza kuona hata ushoga leo chini ya mwamvuli wa demokrasia watu wanalazimishwa tu, nchi zinalazimishwa zifate utaratibu. Sasa huu ni mwanzo, lakini tunakoelekea mfumo huu utakapokuwa umefikia wakati wa kuinuka, na utakapofikia wakati wa kuinuka, serikali hii itahusika kwa karibu sana kuwalazimisha watu wafate utaratibu huo. Na ukisoma fungu la 16 nasema ya kwamba naye atafanya wote walio dogo kwa wakubwa, yani na serikali hii itawafanya wote walio wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza asipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake, Fungu la 18 anasema ya kwamba hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu, naye na hesabu yake ni 666. Serikali hiyo ambayo itakuwa inatumiwa na mamlaka hii, yani dunia yote itakuwa imeungana kwenye mfumo huu unaitwa mfumo wa muungano. Ndio maana inaonekana kana kwamba anatoka baharini. Watu wataungana, muungano wa nchi, muungano wa kabila, muungano wa itikadi, muungano wa kisiasa, muungano wa kila kitu. Na sasa kwenye muungano huo unaoonekana kama bahari, huyu mnyama atainuka, Ndani yake na mamlaka zilizowekwa hasa zilizo na nguvu kama nchi ya Marekani zitalazimisha kwamba asujudiwe na taratibu zote zilizopangwa katika mfumo huu zifatwe. Ikiwa sio hivyo, vikwazo vitakuwepo, atawafanya wadogo kwa wakubwa wamsujudie, na yeye ambaye hatakuwa na hiyo alama ambayo tutajifunza alama yake au chapa ya huyo mnyama hataruhusiwa kununua wala kuuza. Si jambo geni leo kuona vikwazo katika nchi ambazo hazikubaliani na itikadi zinazokuwa zinasukumwa na mfumo unaotakiwa uinuke. Vikwazo vipo. Sasa hivyo vikwazo vitakuja kuhamia kwa watu wa Mungu. Hawataweza kununua, hawataweza kuuza wala kufanya chochote. Wala kufanya chochote. Danieli alionyeshwa ya kwamba watakatifu watadhoofishwa na atawashinda baadhi. Atawashinda hao watakatifu. Si kiroho kwamba amewashinda kwamba hawataokolewa, hapana, lakini mateso yatakayofanywa na kuwaua watu wa Mungu wengi watakufa. Kila anayesema neno la Mungu ataonekana kama mtu haini katika ulimwengu huu, na kitendo hicho kitafanya watakatifu wengi waangamie. Watakatifu wengi waangamie. Na kwa sababu ni serikali itakayokuja na muungano wa dini, anaposema sanamu ya mnyama ana maana ya kwamba ni wale watakaotenda kwa niaba yake. Kwa hiyo utashangaa kwamba Babeli tuliyokuwa tunajifunza ni mfumo wa muungano wa makanisa yaliyoacha ukweli wa neno la Mungu. Yaani watu wanapoacha ukweli wa neno la Mungu, basi wanajitengenezea mfumo wao. Sasa mfumo ule Biblia inauita mfumo wa Babeli. Mfumo ule wa Babeli ambao muungano wa makanisa, ule muungano wa makanisa yote na dini mbalimbali utakapokamilika, basi utakuja kuungana na serikali. Sasa kuna wakati serikali zilizoungana zitakuwa sanamu ya huyo mnyama na zitalazimisha watu wamsujudie, na kuna wakati wa dini zilizoungana zitakuwa sanamu ya huyu mnyama, kwa maana na zenyewe zitaunga mkono mfumo huo, na watu wataamuliwa au kuongozwa kuabudu katika mfumo huo wa kumsujudia mwanadamu, na kitendo hicho kinafanya sanamu ya mnyama. Kwa hiyo unaposikia anasema kwamba ole wake, anasema ya kwamba na mwingine malaika watatu akafata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, ana maana ya kwamba wale watakaokuwa mawakala wa huyu mnyama watakuwa wanafanya kwa niaba yake, ikiwemo Uprotestanti na dini zote zitakazoungana na mamlaka ya serikali hasa ya nchi ya Marekani. Itakuwa sanamu yake ikishinikiza watu wafanye ibada mbele ya huyu mnyama ambaye kwa Mungu ni chukizo. Maana ukisoma kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza, wa pili, kwenye kitabu cha Wathesaloniki wa pili na ile sura ya pili, naomba nikurudishe hapo ndugu msikilizaji. Kitabu cha Wathesaloniki wa pili sura ya pili anasema na ile siri ya kuasi, fungu la 7 anasema, na ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na kwa ishara na ajabu za uongo. Yani shetani atakuja katika mazingira ambayo hutamuelewa tena, atakuja kupitia mawakala wa kibinadamu. Kwa hiyo wapendwa, ujumbe wa malaika wa tatu unapotuonya kwamba tusije tukamsujudia yule mnyama, ana maana ya kwamba kila kitu kimewekwa wazi. Ndio maana anasema hata hesabu ya jina lake sio hesabu ngumu, ni hesabu ya kibinadamu ambayo unaweza kuielewa. Mungu wetu atusaidie tunapokuwa tunajifunza mafundisho haya, yakatusaidie kuelewa ya kwamba tunamwabudu Mungu lakini hatuko salama sana, maana shetani kama wakala mbaye na mawakala zake wanaingiza vitu ambavyo vitakukengeusha na kunikengeusha mimi kutoka kwenye ukweli, ikiwa sitakuwa nimeamua kusimama katika ukweli. Mungu akubariki ndugu msikilizaji, tunapofika mwisho wa kipindi chetu cha leo.
Karibu tena katika kipindi kinachofuata. Tuombe. Baba mwema, asante kwa nafasi uliyotupatia kujifunza pamoja na msikilizaji. Tusaidie kuelewa, tusaidie na kutufundisha, utuelekeze katika namna ambayo tutakuwa tayari kusimama katika kweli badala ya kufata uongo unaotungwa na shetani kupitia mawakala zake. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.